Hodari
Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
11. Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
12. Kwa maana kushindana
Kwa maana kushindana kwetu,
kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza,
hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
13. Kwa sababu hiyo vaeni silaha zote za Mungu
Sababu hiyo zitwaeni silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14. Basi simameni hali
Basi simameni hali.
mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Amen.
Amina.
Ubarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vita tuliyo nayo si ya vita ya mikono. Mimi nawaambiaga hivi, sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu naye nisikiliza wewe. Ukiona mtu amekujia kwa mdomo, ujue katika ulimwengu wa roho ameshindwa. Yaani ukasikia mtu amekuja, yaani nawaambiaga hata wanawake mlioolewa kwenye ndoa, ukaona kama mwanamke kama amekuja, unajua wewe mimi ndio nambeba mume wako, uelewe waziwazi ameshindwa kumchukua, amemweka, ameshindwa. Maana yake sasa amekuja kutishia kuingia roho mwilini.
Amina.
Amen. Yaani ile sasa ukimwambia sasa baba, halafu njoo useme na Mungu, maana anasema vita vyenu si vya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho, juu ya falme na wakuu wa anga na giza. Vaa silaha zote za Mungu. Vaa hizo silaha. Ni silaha zipi? Yako mambo mengine pasipo nguvu ya maombi hayawezi kuondolewa.
Amina.
Yako mambo mengine pasipo kusema na Mungu hayawezi kuondolewa.
Amen.
Kanisa la leo tukiwaambia kuomba, wengine wanasema, kuna wengine ukiwaambia fanya maombi, ukikataa kuomba usije kazi, unaanza kulaumu. Mimi naambia kuomba. Sikiliza, katika maombi, nguvu ya maombi inafungua minyororo na vifungo vilivyofunga maisha yako.
Amen.
Unapoingia kwenye maombi unazungumza na Mungu. Biblia inasema Hana kila baada ya mwaka anaenda Rama kuomba, anabeba sadaka, anaenda kumulilia nani?
Mungu.
Mungu. Kwa sababu Mungu, Biblia inasema alikuwa amelifunga tumbo lake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kila kukipanda, adui anamchokoza, anamtukana, ila yeye hamjibu kwa maneno. Kwa nini?
Kwa maombi.
Alikuwa anamjibu kwa neno.
Kwa maombi.
Yeye akimaliza anaenda mbele za Mungu, Mungu tizama, anamlilia. Lakini sisi sasa hivi tukimaliza neno hapa mnatoka vikao. Hivi neno la leo limelenga nini? Unaona limelenga baraka kweli? Leo Mungu alikuwepo. Amen. Hivi huyu mtu, hivi leo mchungaji mmemwelewa hivi kweli leo au leo amevurugwa na mke wake leo. Sasa hasira zake anatuletea kanisani. Amen. Ukipewa usimame uhubiri, unaweza? Yaani yule anayechambua akisimama hapa na bwabwaja, akisimama hivi leo eti shoga yangu umemwelewa leo kabisa. Yaani leo nimevurugwa kabisa, nasikia hata rohoni sina mudi, ngoja nikarare au nipitie moja baridi nikamwagilia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, hiyo ni hali ya ukengeufu Na kufa katika.